Amjambo na karibu tena mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu umeamka salama salimini popote pale ambapo unaendelea kutega sikio matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 28 Januari mwaka 2026, na hapa ni Kivu News Info, mahali pekee ambapo utapata habari za kweli za uhakika na zenye kuaminika. Na kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia chaneli yetu ya YouTube, kabla ya chochote tunakusihi kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia yetu na mazumuni yetu ya kila siku na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi nawe endelea kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na uenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine muhimu ambacho unaweza ukafanya ni kubonyeza kwenye titre ya habari hii na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itasababishwa na jabone kupitia channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili itakupeleka moja kwa moja kujumuika pamoja nasi kupitia grupe letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo itarahisisha sana usipitwe na chochote kipindi ambako tutakuwa tunakupostia habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Iteloge Longa, basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi yaliyokuwa tarehe 28 Januari mwaka 2026. Hii ni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Karibu tukupashe. Miili 9 ya raia waliouawa katika mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na waasi wa ADF imepatikana siku ya Jumanne tarehe 27 Januari katika sheferia ya Walese Vonkutu, eneo la Irumu mkoani Ituri. Kwa mujibu wa taarifa kutoka eneo la tukio, miili hiyo ilipatikana baada ya juhudi za uokoaji zilizofanywa na wakazi kwa kushirikiana na vikosi vya usalama. Hata hivyo, hali ya uokoaji imeelezwa kuwa ni ya kusikitisha na isiyo ya kibinadamu kutokana na ukosefu wa vifaa na usafiri unaofaa. Baada ya magari ya wagonjwa au magari maalum ya kubeba miili, pikipiki ndizo zilizotumika kusafirisha miili hiyo, ikiwa imefungwa kusafirishwa katika mazingira magumu na yasiyo ya heshima kwa wahanga. Zaidi ya hayo, familia kadhaa hazijaweza kurejesha miili ya wapendwa hao. Sababu kuu ni hatari kubwa ya usalama katika baadhi ya maeneo ambako mashambulizi yalitokea. Inaripotiwa kuwa maeneo kama Apuluku na Pankaza yanashukiwa kuwekwa mabomu ya ardhini yanayozuia kabisa harakati za raia na hata vikosi vya uokoaji. Wakazi wa Walese Vonkutu wanaeleza hofu kubwa na kukata tamaa, wakisema maisha yao yako hatarini kila siku. Wanatoa wito kwa mamlaka za serikali na huduma maalum za usalama kuingilia kati haraka ili kusafisha maeneo yaliyoathiriwa na mabomu, kuimarisha ulinzi wa raia na kuruhusu familia wapate kuwazika wapendwa wao kwa heshima inayostahili. Hadi sasa hali ya usalama inaendelea kuwa tete katika eneo hilo, huku wakazi wakiendelea kuishi katika mazingira ya hofu na majonzi, wakisubiri hatua za haraka kutoka kwa mamlaka husika. Vilevile kuna taarifa nyingine ya shambulio jipya lililodaiwa kufanywa na kundi la waasi wa ADF ambalo lilitokea asubuhi ya Jumanne tarehe 27 Januari. Katika shambulio hiyo, raia waliokuwepo katika mgodi wa kuchimba madini walizungukwa na kuchukuliwa mateka, huku nyumba kadhaa za wakazi na mabanda zikitekelezwa kwa moto. Jamii ya kiraia inasema hali ya usalama ni mbaya sana kwa sababu idadi ya askari ni ndogo mno. Inaripotiwa kwamba katika kijiji kizima kuna askari wanne tu wa jeshi, jambo linalowafanya raia wasiishi salama na kuacha kuwa na uwezo wa kulinda maeneo yao. Zaidi ya hayo, watu wa vijiji vya Jesisi na Nyaluku ambavyo vina umbali wa takribani saa 1.5 kwa mguu katika eneo la Mambasa, Ituri, pia wameathirika na hofu na vurugu kutokana na mashambulizi hayo. Kwa kuzingatia hali hii inayotia wasiwasi, wakazi wanatoa wito kwa dharura kwa huduma za usalama kuingilia kati haraka ili kurejesha utulivu wa kulinda maisha ya raia katika eneo hilo. Mapigano makali yameripotiwa katika eneo la Mitamba ambako vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wapiganaji wa Wazalendo wamepambana kwa nguvu dhidi ya waasi wa M23 na makundi mengine yanayodaiwa kuwa yanashirikiana na waasi hao. Taarifa za uwanjani zinaonyesha kwamba baada ya waasi kuondoka kwenye pleni ya Ruzizi walielekea kwenye maeneo ya milima ya juu ili kuimarisha mstari wa mbele kuelekea Fizi na Baraka. Hata hivyo, mapambano haya yanaendelea kuwa makali, yanaonyesha ujasiri mkubwa wa vikosi vya serikali katika kulinda mipaka na maeneo ya raia.
Pia taarifa zinabainisha kwamba waasi wa M23 walishindwa kuvunja mstari wa ulinzi wa Uvira Makobola na Uvira Minembwe. Baada ya kushindwa hapo, walianza kujaribu kuvunja mstari wa Kaziba Minembwe na Mwenga kwa lengo la kusonga mbele na kuelekea Fizi na Baraka. Hata hivyo, hali ya sasa inaonyesha kuwa vikosi vya serikali vimejipanga vizuri na mapambano yanaendelea kwa nguvu. Katika muktaba huu kumekuwa na ripoti za kuongezeka kwa msongamano wa waasi katika eneo hilo, lakini pia kuna taarifa za matumaini kutokana na ulinzi mzuri wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wapiganaji wa Wazalendo. Watu wengi wa eneo hilo wanaamini kuwa waasi hawa hawataweza kuvuka na kuendelea kusonga mbele na kwamba watakabiliwa na hasara kubwa. Kwa upande wa viongozi wa kijeshi, kumekuwa na taarifa za kuhimiza ushirikiano wa vikosi vya serikali na jamii za wenyeji katika kulinda maeneo haya muhimu. Hii ni sehemu ya jitihada za kuzuia waasi kusonga mbele na kuleta hofu kwa raia.
Position za FARDC ndo kwenye tuko na ndo kwenye adui alikuwa anashimika hapa, ndo kwenye tuko Mitamba hapa, Mitamba hapa kabisa, Mitamba hapa kwenye tuko, tuko hapa Mitamba kabisa, tuko Mitamba hapa, tuko Mitamba. Vraiment adui alipigwa hapa kabisa, adui akanyanguka kabisa, akakimbilia milima ya Gongwa. Njo habari ile kabisa. Hapa tuko Mitamba hapa, tuko Mitamba hapa, Mitamba hapa kote kabisa.
Katika hatua mpya ya kurudisha kwa hiari ya raia wa Rwanda waliokuwa wanahusishwa na kundi la FDLR, MONUSCO kupitia idara yake ya utoaji silaha, uondoshaji wa wapiganaji, urejeshaji na utulivu imearifu kuwa Jumanne tarehe 27 Januari ilirejesha raia 34 wa Rwanda nyumbani. Kati yao 15 walikuwa wapiganaji wa zamani wa FDLR na 19 ni wa familia zao. Hii ni mzunguko wa tatu wa kurudishwa kwa hiari tangu mwanzo wa mwaka, na kwa sasa idadi ya waliorejeshwa imefika 60 ikijumuisha wapiganaji 33 na wake na watoto 27 tangu Januari mwaka 2026. Raia waliorejeshwa walivuka mpaka kupitia eneo la Grande Barrière kati ya Goma, DRC na Gisenyi, Rwanda. Mara baada ya kuwasili, walipewa huduma na mamlaka za Rwanda kwa ajili ya mchakato wa urejeshaji wa kijamii ili waweze kuanza maisha mapya kwa amani. MONUSCO inaonya kuwa miezi ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la watu wa jamii ya Hutu wa Rwanda waliokuwa wakihusishwa na FDLR wanaojiuzulu kwa hiari katika maeneo ya pembezoni mwa Goma, kaskazini Kivu. Takriban watu 300 wametambuliwa, kulindwa na kurejeshwa tangu mwaka uliopita na mpango huo. Tukio hili linajengwa ndani ya makubaliano ya amani ya Washington yaliyoandaliwa Julai mwaka 2025 kati ya DRC na Rwanda, ambayo yanajikita kwenye kudhibiti FDLR kwa njia ya ufafanuzi wa jamii, uhamasishaji na operesheni maalumu. Hatua zinazofanywa sasa, ingawa bado kuna mvutano wa mapigano kati ya waasi wa M23 na wazalendo katika maeneo ya Masisi, Rutshuru na Walikale ambako bado FDLR wanazua usumbufu. MONUSCO inasema imeongeza juhudi za kushirikiana bila kutumia silaha. Katika wiki iliyopita, mishoni ya Umoja wa Mataifa ilizindua redio mpya huko Muhigi karibu na Goma ili kutangaza ujumbe wa kuhamasisha wapiganaji na familia zao kujiuzulu na kurejea kwa hiari. Hii ni hatua ya kuongeza uelewa na kupunguza machafuko katika mikoa yenye migogoro. Shughuli za usafirishaji wa biashara kwenye ziwa Tanganyika zimeanza tena Jumanne tarehe 27 Januari baada ya kusimamishwa kwa takribani mwezi mmoja na nusu. Kusimamishwa kwa shughuli hizo kulitokea baada ya waasi wa M23 kuchukua mji wa Uvira, hali ambayo ilileta hatari kubwa ya usalama katika eneo la ziwa. Uamuzi wa kuruhusu shughuli za ziwa kuendelea kumefanywa na gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi na kutekelezwa na msimamizi wa wilaya Fizi Sami Kalonji Badibanga. Sasa shughuli zote za biashara na usafiri ya ziwa zinaruhusiwa kati ya mji wa Uvira, Fizi na Kalemie pamoja na nchi jirani kama Burundi, Tanzania na Zambia. Hii ni hatua inayolenga kutoa faraja kwa wananchi waliokumbwa na athari za mzozo na kuanzisha upya maisha ya biashara yaliyokwama muda mrefu.
Wataalamu wa serikali wanasema kusimamishwa kwa awali kulikuwa kwa lengo la kuzuia waasi wa M23 wasijiingize kwenye maeneo ya Fizi, Kalemie kupitia ziwa Tanganyika. Lakini sasa baada ya kutathmini hali ya usalama, shughuli zimeanzishwa tena na amri ya kuruhusu usafirishaji imeelezwa wazi na msimamizi wa Fizi. Siku ya jana tarehe 27 Januari na tangaza kufunguliwa tena kwa shughuli zote za biashara na usafiri kwenye ziwa Tanganyika, amesema msimamizi huyo wa eneo la Fizi. Kwa sasa meli, boti na vichwa vya usafiri vya ziwa vinaweza kusafiri huru katika Kalemie na Uvira, Fizi na Kalemie na pia kuelekea Zambia, Tanzania na Burundi bila viziwizi. Hata hivyo, gavana mkuu wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi amewataka vyombo vya usalama vya mipaka kuwa uangalifu sana. Hii ni kwa sababu licha ufunguzi wa shughuli za ziwa, kundi la waasi M23 bado linaonekana kama tishio linaloweza kufanya mashambulio au kuingilia mipaka wakati wowote. Siku ya jana tarehe 27 Januari imetimia mwaka mmoja tangu mji wa Goma ulipochukuliwa na waasi wa M23, tukio ambalo limeathiri vibaya maisha maelfu ya wakazi wa mkoa wa Kivu Kaskazini na eneo lote la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika maadhimisho ya mwaka huo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kwa nguvu kuwa haitasahau ukatili uliotendeka na ina dhamira ya kurejesha mamlaka ya serikali, kuleta amani ya kudumu na kuleta haki kwa wahanga wote walioathirika. Kiongozi wa serikali, msemaji wa serikali Patrick Muyaya ametoa kauli katika tamko lililotangazwa kwa umma akisisitiza kuwa maisha yataanza tena Goma na pia katika maeneo mengine ambayo bado yako chini ya udhibiti wa waasi. Amesema wazi kuwa tunaunga mkono kupinga kusahaulika na kwamba serikali itaendelea kufanya kazi kwa nguvu ili kuleta amani na haki kwa raia. Serikali ya Kinshasa imeongeza kuwa hofu, ugaidi na uhalifu unaendelea kufanywa mara kwa mara hautashindwa wala hautaondoa azma ya taifa. Kwa hiyo serikali inaomba wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa na msimamo wa kupambana, uvumilivu na umoja ili kushinda mgogoro wa usalama unaoendelea kuathiri kanda hiyo. Hii ni wito wa pamoja wa serikali na wananchi. Kumekuwa na mateso, lakini hatuwezi kuruhusu ukatili uendelee bila majibu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaahidi kurejesha mamlaka ya kawaida, amani na haki kwa wote waliopoteza mji wa Goma na maeneo mengine yaliyoathiriwa. Habari za hivi karibuni kutoka kwa Corneille Nangaa, kiongozi wa waasi wa M23, zinasema wazi kwamba kundi lake lina ushirikiano na Rwanda na kwamba si tu Rwanda bali pia na Uganda. Katika kauli yake, Nangaa amethibitisha kwamba wanashirikiana na pande hizo mbili na kwamba ushirikiano huo unahusisha hata masuala ya mipaka. Kauli inakuja katika kipindi ambacho mipaka ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikikabiliwa na changamoto za usalama na uhamiaji, huku vikosi vya waasi vikisababisha hofu kwa wakazi wa mikoa ya Kivu na Ituri. Kwa sasa kauli inazua wasiwasi mkubwa kwa wananchi kwa sababu inaashiria uwezekano wa kuimarishwa kwa lengo la uasi kupitia msaada wa nje, jambo ambalo linaweza kuongeza mashambulio na kuhatarisha amani. Kwa upande wa raia, wito ni kuwa makini, kutofikisha taarifa za uongo na kusubiri maelezo ya vyombo vya usalama. Wito pia umetolewa kwa serikali na jumuiya ya kimataifa kuchunguza madai haya na kuchukua hatua za kulinda mipaka na raia.
Est-ce que collaborer voudrait-il dire soutenir? Non. Est-ce que nous collaborons avec le Rwanda? Je confirme ici que nous collaborons et que nous ne collaborons pas seulement avec le Rwanda, nous collaborons aussi avec l'Ouganda. Tenez, je te donne quelques faits. Nous avons effectivement un intérêt commun avec le Rwanda sur la question sécuritaire touchant la présence des FDLR. Les FDLR, c'est une force dont la mission est d'aller déstabiliser le pouvoir à Kigali. Et ils sont au Congo. Et en étant au Congo, ils tuent nos populations. Ils créent de l'insécurité au Congo. C'est un intérêt commun. La neutralisation de cette force, de cette force négative concerne aussi bien le Rwanda que nous. Savez-vous, depuis notre entrée à Goma, combien de FDLR on a déjà arrêtés et qu'on a dû les transférer? C'est une collaboration. Autre point, nous partageons avec les Rwandais quelques points frontaliers. Petite barrière, grande barrière à Goma, à Bukavu, la frontière qui mène à Cyangugu, à Bugarama Et de l'autre côté, nous avons des frontières. Savez-vous combien de personnes, Congolais et Rwandais, et même les étrangers, traversent ou font des mouvements aller-retour sur ces frontières? C'est plus de 40 000 personnes le jour. Toutes ces frontières. C'est plus de 40 000 le jour. Ça veut dire quoi? Dans chaque point frontalier, vous avez les agents d'immigration au Rwanda et les nôtres. Nous collaborons. Ce n'est pas qu'avec le Rwanda, nous montons un peu plus au nord, à Bunagana, à Ishasha. Ce sont des points frontaliers cette fois-là avec l'Ouganda. C'est la même chose. Nous collaborons avec eux pour arriver à Goma. Toute personne, journaliste, businessman ou qui, pour arriver à Goma, vous devez passer soit par Kigali, soit par Kampala. Doit-on dire que ce n'est pas la collaboration? C'en est une. Je confirme qu'il y a la collaboration. Et c'est pour autant dire que non, parce qu'on collabore sur ces questions, c'est le Rwanda qui est notre soutien. Non. Collaborer ne veut pas dire soutien. Collaborer, nous collaborons justement parce que pour la vie de la population, il y a cette collaboration frontalière qui doit être là. Non seulement avec le Rwanda, mais aussi avec l'Ouganda. Mais pourquoi on ne dit pas que l'Ouganda nous soutient? Parce que nous avons aussi la collaboration avec eux. Pas grand-chose sinon libérer le Congo. 2026, nous avons dit c'est l'année de la victoire.
Na tukijielekeza huko Walikale mkoani wa Kivu Kaskazini, kumepigwa tena na agiza la ukatili. Mkuu wa kijiji cha Bushani karibu na Kashebere katika grumenti ya Luberiki aliuawa usiku wa Jumamosi tarehe 25 hadi Jumapili tarehe 26 Januari akiwa nyumbani kwake. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa na mamlaka za eneo hilo, mauaji yanahusishwa na waasi wa M23 waliofanya operesheni katika eneo hilo. Wavamizi hao waliripotiwa kuingia nyumbani kwa mkuu huyo karibu na saa 5 usiku, kumlenga na kumpiga risasi kwa umbali wa karibu, kisha wakatoweka mara moja. Hadi sasa mazingira halisi ya tukio hilo bado haijafukuliwa kwa undani na hakuna maelezo rasmi yaliyoelezwa sababu au malengo ya mauaji haya. Hata hivyo, vyanzo vya karibu na jamii vinazungumzia uwezekano wa shambulio hili lilikuwa la kupangwa kwa makusudi na kuonekana kuwa operesheni za kuangamiza viongozi wa jamii hii. Mkuu huyo alikufa papo hapo mbele ya familia yake, jambo ambalo limeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya Bushani na maeneo jirani. Hali inarudisha tena hofu na kukata tamaa kwa wakazi waliokuwa tayari wanakumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba mauaji yanakuja wiki moja tu baada ya kuuawa kwa mkuu mwingine wa kijiji cha Burusi katika mazingira yanayofanana. Hali inasababisha woga mkubwa wa kuwa mfululizo wa mauaji dhidi ya viongozi wa kijiji unafanyika na kwamba ni mikakati ya kuzuia kuangamiza mamlaka ya jadi. Jamii ya kiraia inasema kwamba hofu inazidi kuongezeka katika gurumenti ya Luberiki, kwani viongozi wa jadi wanajiona wamekuwa kwenye hatari kubwa. Watu wengi wanahoji kwamba mauaji yanatarajiwa kuwa sehemu ya mbinu ya kutisha na kudhoofisha uongozi wa jadi, jambo ambalo limeathiri moja kwa moja utulivu na maelewano ya jamii hii. Kwa upande wake, jamii ya kiraia inatoa wito kwa haraka kwa vyombo vya usalama kuchukua hatua kali na za kulinda viongozi wa kijiji na raia wa kawaida, pamoja na kuanzisha uchunguzi wa kina ili kubaini uhalifu na kuleta mbele ya sheria. Wanataka pia kuondoka hali ya ukosefu wa adhabu ili kuzuia mauaji mengine yanayoweza kufuatia. Hadi hatua za usalama zichukuliwe, watu wa Busheni na vijiji vya karibu wanaishikilia kwa hofu, wakiwa na wasiwasi mkubwa kuhusu mashambulizi yanayoweza kutokea tena. Hali ya usalama bado ni tete, hasa katika eneo ambalo mamlaka ya serikali bado haijaimarika kikamilifu. Katika kukabiliana na hali mbaya ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Kinshasa inasema kuwa utekelezaji wa azimio namba 27 73 la Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ni muhimu ili kuleta amani. Azimio hili lilipitishwa mwezi Februari mwaka jana na kulaani Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 na kuagiza kuvunjwa mara moja kwa vikosi vya Rwanda ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, karibu mwaka mmoja baada ya azimio hilo kupitishwa, utekelezaji wake bado haujafanikiwa. Hali ya usalama mashariki inaendelea kubadilika na waasi wa M23 wamerekodi kushika maeneo yao zaidi ikiwemo mji wa Goma na Bukavu ambapo waliweka utawala wao wenyewe bila kudhibitiwa na serikali.
Siku ya Jumatatu tarehe 26 Januari, katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, balozi wa DRC kwenye Umoja wa Mataifa Jocelyn Kabengele aliomba Umoja wa Mataifa kutekeleza azimio zote za Umoja wa Mataifa kwa uaminifu. Alisisitiza kwamba Baraza la Usalama lina jukumu la kuimarisha utawala wa sheria, kusaidia nchi zilizo hatarini na kuhakikisha mashirika ya misaada yanaweza kufikia raia bila vikwazo. Balozi Kabengele pia aliongeza kuwa ujenzi wa utawala wa sheria unahitaji utaratibu mzuri kati ya taasisi za Umoja wa Mataifa na mashirika ya kikanda ili juhudi za amani ziwe nguvu na athari. DRC inathibitisha dhamira yake ya kuendelea kushirikiana katika kujenga amani ya kudumu na haki. Kwa upande wa uwanjani, licha ya mchakato wa kidiplomasia wa Washington na Doha, hali ya usalama bado haijaboreka. Waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wamesema hawataondoka katika maeneo ya mashariki chini ya udhibiti wao. Hali inaendelea kuathiri maisha ya raia na kusababisha mzozo wa kisiasa na kibinadamu. Na tujielekeze moja kwa moja katika mkoa wa Tanganyika. Usafiri wa meli na boti kati ya mji wa Kalemie na Uvira umeanza rasmi kuanzia Jumanne tarehe 27 Januari baada ya kusimamishwa kwa wiki kadhaa. Uamuzi wa kuzuia usafiri huu ulitokana na hali mbaya ya usalama mjini Uvira ambako waasi wa M23 walikuwa wakishikilia na kuwatishia wakazi kwa muda wa wiki kadhaa. Hali iliyosababisha hatari kubwa kwa mkoa wa jirani wa Tanganyika ambao ulikuwa unahofia kuingizwa kwa waasi au silaha kwa njia ya ziwa Tanganyika. Kwa hiyo mamlaka za Tanganyika zilitoa amri ya kusitisha usafiri wa ziwa na kujumuisha hata safari za watu na biashara ili kuzuia hatari ya usalama. Lakini baada ya mabadiliko ya hali ya usalama, hasa kuondoka kwa waasi wa M23 mjini Uvira na juhudi za serikali ya DRC kurejesha utawala wa nchi, mkoa wa Tanganyika umeamua kuondoa vikwazo hivyo. Katika taarifa rasmi iliyotangazwa na gavana wa Tanganyika Christian Kitungwa Muteba, imeelezwa kuwa katika muktaba wa kurejesha utawala wa serikali kwa hatua kwa hatua ni kuruhusu shughuli za kiuchumi na usafiri ikiwemo kimataifa ambazo zilisitishwa kwa miezi kadhaa kwa sababu ya usalama. Usafiri wa ziwa Tanganyika kati ya Uvira na Kalemie umeanza tena rasmi kuanzia tarehe 27 Januari. Habari hii imepokelewa kwa furaha na wafanyabiashara, wasafiri na wakazi wa mkoa wa Tanganyika kwa sababu njia ya ziwa ni muhimu sana kwa biashara, huduma na maisha ya kila siku kati ya mashariki na kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Gouvernorat du Tanganyika, le gouverneur. Communiqué officiel numéro 10/CAB/gouv-tang/001/CKM/2026. À l'adresse des services étatiques tous, opérateurs économiques tous, à la population de la ville de Kalemie et des territoires de la province du Tanganyika. Dans le cadre de la restauration progressive de l'autorité de l'État, ordonnée par le gouvernement de la République démocratique du Congo, et la reprise de toutes les activités économiques ainsi que les mouvements migratoires transfrontaliers, interrompus depuis quelques mois en raison des impératifs sécuritaires. Le trafic lacustre entre la ville d'Uvira et de Kalemie et vice-versa reprend, comme par le passé, à dater de la signature du présent communiqué. Fait à Kalemie le 27 janvier 2026, Honorable Christian Kitungwa Muteba, gouverneur.
Habari za uongo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila zinaendelea kuibua hofu na mjadala miongoni mwa wananchi. Kwa mujibu wa tetesi hizo, Kabila angekuwa amepatwa na shambulio la anga na kujeruhiwa au kufariki duniani. Hata hivyo, baada ya uchunguzi wa uhakiki wa taarifa, imethibitishwa kwamba habari hiyo si ya kweli, ni ya uongo kabisa. Chanzo cha karibu na Joseph Kabila aliyekuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kwamba Joseph Kabila yuko hai na anaendelea vizuri. Chanzo hicho pia kilithibitisha kwamba Kabila amekuwa akifanya safari kadhaa za siri katika wiki za hivi karibuni, lakini sio wazi kwa umma sababu za safari hizo. Hata hivyo, hatua imethibitisha kuwa yeye bado anaendelea na shughuli zake na hana matatizo ya kiafya yenye yanaweza kumletea Kifo. Kwa mujibu wa wataalamu wa habari, taarifa za uongo kama hizo mara nyingi hutokana na matope ya siasa, propaganda na kutaka kusababisha hofu kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanashauriwa kuwa makini na habari zinazotangazwa kwenye mitandao ya kijamii bila chanzo kilichothibitishwa. Ni muhimu pia kuzingatia kwamba katika kipindi cha mzozo ya kisiasa na kiusalama, taarifa za uongo zinakuwa zenye kasi kubwa. Hivyo basi, wananchi wanatakiwa kuthibitisha habari kupitia vyombo vya habari vya kuaminika au kupatia taarifa rasmi za serikali kabla ya kuazimini au kuzipeleka mbele. Kwa sasa taarifa rasmi inabainisha kwa wazi kwamba Joseph Kabila yuko hai na hakuna ushahidi wowote wa kifo chake au majeruhi makubwa kutokana na shambulio la anga. Hizo ndizo taarifa zetu za asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 28 Januari mwaka 2026. Asanteni sana kuwa nasi na usisahau kuendelea kuungana na Kivu News Info kwa habari za ukweli na zenye uhakika. Na nikujuze tu kwamba kama ilikuwa ndo mara kwanza unaungana nasi au unakutanana na Kivu News Info kupitia mtandao wa YouTube, kabla ya kuondoka, basi tunakusihi kufanya kitu kimoja: usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Ni yetu na mazumuni yetu ya kila siku, na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi, na uendelea kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp ambazo unaendelea kuziona hapo kwenye picha, na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa wapi, na uenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine ambacho ni muhimu zaidi unaweza ukafanya, unaweza ukabonyeza kwenye titre ya habari na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambako utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja kujiunga na channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili itakusababisha unajumuika pamoja nasi kupitia grupe letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambako tutakuwa tunakupostia habari mpya kupitia channel yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Telo Longa, sina la ziada ila tu acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 28 Januari mwaka 2026. Ni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi acha nikutakia asubuhi njema na huenda tena tukutanane kwenye matangazo yetu mengine ya baadaye.